Chagua, kuna kitu kinamfanya achague.
Achague. Yes.
Praise be to God. Kwa hivyo lazima tujue ni vipi tunaweza kupata baraka za Mungu ili tu, kwa sababu kuna jambo anaangalia.
Mm.
Alright? Kwa watu ambao wanawapenda wote, kuna jambo anaangalia.
Anaangalia.
Mara nyingi wale watoto hubarikiwa ni wale ambao wazazi wanaona hawa wanaweza kuendeleza mambo yangu.
Mm.
Alright? Vile ambavyo nimeona mpangilio wangu wa maisha, nimeupanga hivi, na mtoto huyu katika watoto wote hawa, huyu anaweza kuendeleza.
Mm. Eh. Mm.
Alright? Huyu anabarikiwa. Alright? Aweza kuwa ni wa kwanza, hata wakaruka wa kwanza akabariki wa pili.
Au wa pili. Mm.
Alright?
Eh.
Na yule wa kwanza akabaki akisema mimi ndio mtoto wa kwanza, lakini baraka ziko kwa nani?
Wa pili.
Wa pili, wa tatu au wa nne. Praise be to God. Hiyo mnaipata kabisa kwa maisha.
Kweli kabisa.
Hii kina sogeni mbele basi, sitaki viti nyuma vina. Katika ufalme wa Mungu.
Mungu.
Alright? Tukakubaliana kwamba imesemekana kwamba ufalme wa Mungu unaingiwa kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Kwa nguvu. Si ndio?
Uteka.
Kwa nguvu kabisa. Tujiulize basi, ni nguvu gani hizi ambazo zinatuingiza katika ufalme wa Mungu?
Mm.
Alright? Praise to God. Leo tunauliza basi, nguvu za kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Nguvu za kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Nasoma tena pale Mathayo 11:12 inayosema hivi: tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana. Ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Basi tutatumia nguvu gani kuingia kwenye ufalme huu wa Mungu? Lazima tujue ni nguvu gani, si ndio? Kuna kitu kimekoseka kwa kuelewa. Alright. Yesu Kristo alipokuwa anaahidi wafuasi wake, alipokuwa akienda, aliwaambia hivi kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, akawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa vitu viwili pale, kuna kujiliwa na nguvu na kuwa shahidi. Alright. Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hivyo hizi nguvu zinakujia kwa Roho Mtakatifu. Alright? Zikikujia zinakupatia uwezo wa kushuhudia. Alright? Yeah, zinakupatia uwezo wa kushuhudia. Na je, unawezaje kushuhudia basi? Tazameni hizi nguvu ambazo watu wamechukulia, ulimwengu umechukulia kama nguvu za ufalme. Je, ndizo au sizo? Ngoja. Kwa sababu wanasema hivi katika kitabu cha Mathayo 7:22, leo naenda speed kabisa. Mathayo 7:22 inasemekana wengi wataniambia siku ile. Kuna ile siku ya hukumu, si ndio? Kuna nguvu mmetumia, alright? Mmetumia nguvu fulani, alafu mtakuja kuniambia siku ile tumetumia hizi nguvu. Alright? Wengi watakuja kuniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Wakatumia nguvu za unabii. Alright? Wakafikiri nguvu walizopewa ni za unabii. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuja uwe nabii.
Uwe nabii.
Uwe nabii. Alright? Na wana hizo, unaona wengi sana wanatumia hizo nguvu za unabii. Kwanza sasa manabii ni wengi.
Wengi sana.
Hai.
Wengi.
Kila ukifungua station yoyote ni nabii fulani, nabii fulani, nabii nyimbo, nabii kuku, nabii baraka, nabii, kila majina ya manabii yamejaa tele.
TV nabii so. Mm.
Lakini hiyo sio zile nguvu za kuingia kwa ufalme, kwa sababu manabii wanatabiri na pia kuna waonaji pia wanaona na kutabiri.
Mm. Wanaona na kutabiri, eh.
Hallelujah. Praise be to God. Haya, kwa jina lako wakatoa mapepo, Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Mingi.
Sasa hizi nguvu za ufalme wamefanya ni nguvu za miujiza.
Nguvu za unabii.
Sikilizeni jamani. Wakati Musa alienda kwa Farao, yeye mwenyewe pia kunasemekana ukiona maajabu ya Musa
Utaona ya Farao.
utaona ya Farao pia.
Pia.
Alright. Sababu Farao pia aliita watu wake. Muujiza mmoja kwa muujiza kwa muujiza. Yaani hakuna space, muujiza kwa muujiza.
Sambamba.
Kwa hivyo muujiza hawezi kuwa ndio ishara ya nguvu za kuingia kwa ufalme.
Ndio hiyo.
Hapana. Je, huu nabii? Je, kutoa mapepo? Je, kufanya miujiza mingi? Hizo ndizo nguvu za kuingia kwa ufalme?
Falme.
La, la hasha. Kwetu sisi mambo haya yote ni ishara zinazotufuata wale ambao wametumia nguvu kuingia kwa ufalme. Haleluya.
Ziko nyuma.
Kwa hivyo hizo ishara ziko nyuma zatufuata wale ambao wametumia nguvu fulani kuingia katika ufalme, na ishara hizi zikifanyika, zisipofanyika, sisi tunatumia nguvu tofauti kuingia katika ufalme, kwa sababu pia hizi ni vipawa tu.
Uko mbele. Yes. Kuingia. Amina. Zitawafuata. Ika uko mbele. Yes. Amina. Yes. Vipawa.
Alright. Praise be to God.
Yes.
Wewe ukitumia nguvu za kuingia katika ufalme, usijali kama vipawa unavyo ama huna.
Yes.
Kila mtu ana kipawa chake. Praise be to God.
Amina.
Utaona kipawa chako ndani ya hizo nguvu.
Yes.
Praise be to God. Wangapi wameipata pale? Kwa hivyo sasa nyinyi mnafuata miujiza, mnaofuata sijui manabii.
Amen.
Ai, jameni, hizo sizo nguvu za kuingia katika ufalme.
Uko ufalme.
Kwa sababu je, kama huna kipawa cha unabii utaingia kwa ufalme wewe?
Basi umebaki sasa.
Si umebaki?
Utaona umewachwa nje.
Haleluya. Kama huna kipawa cha kutoa mapepo, sasa wewe umeingia kwa ufalme?
Cha miujiza.
Kama ndizo nguvu za ufalme, si umebaki nje wewe?
Umebaki nje.
Haleluya. Kama ni za miujiza na hujapewa kipawa cha kufanya miujiza, kama ndizo nguvu hizo, si umebaki nje?
Huna. Utabaki nje.
Hizo sio zile nguvu.
Sio hizo.
Hizi ni ishara tu.
Yes. Amina.
Haleluya.
Yes.
Praise be to God. Kwa hivyo tujue nguvu hizi ni nguvu gani.
Nguvu gani?
Jambo ambalo tumeambiwa ni kwamba ukitumia hizi nguvu, alright, utaongezewa. Kama una nguvu kidogo hivi utumie tu, hiyo inaongezewa, inaongezewa.
Utaongezewa, eh? Utaongezewa nguvu tena.
Ukitumia hiyo nguvu inaongezewa. Sababu kuna yule mwenye hizo nguvu, kazi yake ni kuongeza tu, anatizama ni nani anatumia.
Yes. Nikuongeza tu. Umuongezee.
Hizo ndizo baraka sasa, sababu unaongezewa.
Yes.
Haleluya. Praise be to God.
Amina.
Kwa sababu katika kitabu cha Mathayo 25 kuanzia 14 mpaka 30 kuna mfano wa watu waliopewa talanta, si ndio? Mmoja akapewa talanta ngapi? 5.
5, 2, 1.
Mwingine 2, mwingine 1. Sasa hizi ni kwamba talanta ni uwezo, si ndio? Wa kufanya kitu. Au?
Yes.
Si ni uwezo wa kufanya kitu.
Uwezo.
Mmoja akachukua ule uwezo wa talanta 5 akafanya nazo biashara zikazaana, si ndio? Mwingine pia akafanya zake kulingana na uwezo wake. Lakini mmoja akasema hii yangu wacha nifinike tu. Huyu jamaa anapenda vitu vya bure sana.
Mfanyie kazi mimi.
Yaani nimfanyie kazi yeye alale.
Kana.
Aniachie talanta nifanyie kazi aje achukue faida. Akae. Akaifunika. Siku ya kurudisha yule mwenye 5 akamwambia mimi nilifanyia kazi talanta 5, nyingine ndio hii imelegeta.
Nikampa. Kapata 5 mbili.
Mwingine akasema mimi nilifanya 2 lakini pia nilifanya bidii.
Hiyo mbili kaza mbili.
Ziko hapa. Yule akamwambia bwana, talanta yako moja ndio hii.
Kwa nimeiweka vizuri.
Maana yake isipotee, maana yake wewe ni mkali. Mambo yangeharibika hapa sijui ingeingia wapi. Lakini talanta yako ndio hii.
Ndio hii bwana.
Sina deni na wewe. Sina deni. Deni langu kama nikudai hayo haunidai. Mimi sikudai, hunidai, shika talanta yako.
Wewe hunidai basi. Kwisha.
Basi Yesu akasema na mdomo wake. Na sisi Yesu ndio kusema. Akasema 29, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele tele kabisa, utaongezewa tele. Alright? Kila mwenye kitu atapewa na ongezewe tele. Lakini utaongezewa tele kama hujatumia. Si yule ambaye hakutumia amepewa mfano.
Aliyekosa kutumia hakuongezewa tele.
Mm.
Aliyetumia vizuri ndiye aliongezewa tele. Hata yeye kama ule bwana angetumia talanta ikashindikana, aje amwambie bwana, wewe nilifanya biashara ikaungu ikachomeka, basi sijui nitakufanyaje.
Nilijaribu ikachomeka.
Angeambiwa tu sijali, nitakupa ingine ukaanze. Lakini yeye kukaa na kuifungia, hiyo ndio shida yake.
Hiyo ndio shida.
Praise to God.
Amen.
Na hata kile alicho nacho atanyang'anya yule ambaye hajatumia.
Mm.
Praise to God. Mnanipata vizuri?
Yes.
Haya. Sasa tazameni. Unaona hili jumba hili. Unaliona hili jumba kabisa jinsi lilivyo? Unaliona lilivyo? Hili ni jumba la ibada, si ndio? Tukiwa tu hapa ndani tukiabudu.
Mm.
Si ndio? Tukitoka nabaki jumba jumba tupu tu.
Nyumba kama kawaida. Mm.
Jumba tupu kabisa.
Mm-hmm.
Laweza kutumiwa kwa chochote.
Chochote. Eh?
Kwa hivyo linakuwa na ibada tu tukiwa hapa ndani wakati tunaabudu.
Yes.
Ndio inakuwa nyumba ya ibada.
Ya ibada.
All right. Na wewe ni hekalu. Si hekalu ni jumba tu.
Nyumba tu.
Sasa basi nisikize kwa makini.
Eh.
Wewe unakuwa tu hekalu, sababu hekalu ni pahali pa ibada.
Eh.
Unakuwa hekalu wakati ibada inaendelea ndani yako.
Yes, kweli kabisa. Yes.
Wakati ibada inaendelea ndani yako, hapo unakuwa wewe ni hekalu.
Inaendelea ndani. Mm. Ni hekalu.
Lakini kama hakuna ibada inaendelea ndani yako, wewe ni mtu tu wa kawaida.
Kawaida. Mm.
Kama vile hili jumba ni jumba la kawaida tu.
Mm.
Waweza kutumiwa kwa chochote.
Chochote. Eh.
Amen.
Mm.
Amen.
Kweli.
Kwa hivyo sasa ukitaka kubaki hekalu, lazima ibada ikae ndani yako.
True. Eh. Lazima inaendelea. Yes.
Oh.
Amina.
Kweli.
Isipokaa ndani yako, ibada ikitoka tu wewe ni kawaida.
Ni mtu wa kawaida. Ni kawaida. Mm.
Haleluya.
Amina.
Oh. Sasa ile kesheni mkiomba, si mkiomba, ni kesheni mkiabudu.
Mkiabudu.
Yes.
Eh.
Yaani kila saa wewe ibada iko ndani yako.
Una ibada inaendelea.
Ukisikia inatoka, unairegesha.
Unaregesha.
Yes.
Eh.
Mpaka uwe na nguvu za kuregesha ibada ndani yako kila saa.
Resha ibada.
Amen.
Haleluya. Na inataka kutoka, kama vile tunatoka hapa tunataka kwenda lunch time ikifika, saa 6 ikifika tunataka kuondoka.
Mm.
Hata hiyo ibada ndani yako kila saa inataka kuondoka.
Mhm.
Haleluya.
Mm.
Amina. Yes. Amina.
Ile dakika inataka itoke, ikiangalia time yasema time
Time imeisha.
Imeisha.
ya wewe kuabudu. Kama mimi ni baki, unajua ni mwili. Sasa mimi sitaki kubaki kama hekalu.
Mm. Mm.
Time ya hekalu wacha nikafanya mambo mengine.
Imeisha. Mambo mengine.
Unamwambia hapana, nitatumia nguvu.
Nguvu sasa. Eh.
Wewe utakuwa hata nikifanya mambo mengine tunayafanya ndani ya ibada.
Eh.
Amina.
Yes.
Amen.
Sehemu ya ibada.
Hallelujah. Whatever I'm doing, I'll be worshiping.
I do.
It doesn't matter.
Yes. Worshiping continuous.
Mimi nitakuwa worship iko ndani yangu.
Hey.
Hata kama napika na worship, niko kazini na worship,
Iko ndani.
Hallelujah.
Mm-hmm.
kila mahali mimi na worship, na lazima nitumie nguvu, maana yake nisipotumia nguvu wewe utaenda.
Worship.
Na kushika worship,
Yeah.
Hey.
hiyo ndio kuteka.
Eh. Ibada teka.
Umeteka nyara wewe. Haleluya. Unaiteka nyara, naambia hutoki.
Haya.
Na inataka kutoka kabisa.
Ah.
Na nyinyi kwani hamjui? Si mimi sijui kama mko kama mimi. Mimi nisipochunga inaenda. Nisipochunga mimi mpaka nifanye bidii. Hata unajua tulipoenda kwa mashini pale, mliona mimi nikiworship. Kweli urongo Kirui? Mimi nilianza kuworship na hao watu. Haleluya. Sababu naweza kuambia neno la Mungu. Sababu nisipochunga nitaingizwa kwenye maneno yao ya yale kwa akiongea pale. Karibu iniingie, sababu pia mimi napenda hizo sana. Nikasikia navutwa vutwa niseme jambo fulani, lakini nikasema mpaka hapana, lazima nitumie nguvu hapa.
Kuzuia.
Ibada ikae ndani yangu. Usitoke, usitoke, kaa hapa. Nikaanza kusema neno la Mungu. Usione kama nilikuwa nimesikiza nasikia yanivuta.
Kutoa.
Ibada itoke ndani yangu. Kwa sababu nimeenda pale niseme Mungu, ili jambo la mashine lisituzuie sisi kusikiza neno lako.
Mhm.
Nitawatoa wale vijana pale waje ndani, tukae na tuendelee.
Mm.
Ilikiwa zima zima si zima si, wataregesha ikatengezwa katikati ya wiki, si wiki nzima, tumwachie fundi, tukipata tu iko niwe nzima.
Mm. Iwe nzima.
Ndio imenitoa hapa nikaenda huko.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ibada nilikuwa nayo ndani yangu, nasema Mungu, najua we must continue worshiping you whether we have this thing or not.
Yes. Or not.
We must. Nikifika hapo siasa zimeanza. Tamu. Tamu na mimi nasema yes. Na wasikiza sasa, nikaanza kusikiza. Nikasema wait. Wait a minute. Ibada yatoka. Ibada yangu yatoka.
Ndio tu.
Vile nimemweka Mungu mbele hapa, Mungu anaanza kutoka sasa. Kama vile tukitoka kanisani tunatoka. Tukitoka kanisa inakuwa nyumba tupu. Hata mimi nitabaki mtupu hapa. Hapana. Hey, unasikia wazee? Hakuna jambo kufanyika bila Mungu kutaka. Mpaka mimi akasema, umesikia vile pastor amesema? Wewe umepigwa 7-0 sasa, umeangushwa na pastor. Sema tena tukusikie. Unasikia? Sasa ikawa ibada ya Mungu imefanya kazi. Mpaka wakaanza kuambiana wenyewe, sema usikie. Haleluya. Kweli Kirui? Amen. Kwa hivyo hii ndio kuteka. Mpaka uteke, usipoiteka itaenda.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Praise be to God.
Amina.
Kwa hivyo wewe angalia leo tutatoka hapa. Whatever time we get out. Baadaye njoo uchungulie pale dirishani. Utashangaa ni jumba tu. Na yeye pia kuna wakati kuchunguliwa wewe ni
Yo.
wewe si hekalu tena.
Eh.
Na tumeambiwa sisi ni hekalu.
Ni hekalu.
Hey!
Eh.
So we must continue to create that hekalu in us.
Yes.
Hallelujah. Kama umeipata basi. Praise be to God.
Amen.
Hey. Kwa sababu katika kitabu cha Warumi 12:1 inasema hivi. Basi ndugu zangu na wasii. Wajua hiyo ni tunakusiiwa, yani na wasii. I beg you. Alright? Basi ndugu zangu na wasii. Kwa huruma zake Mungu. Mpaka anasema hiyo ile kuwasii kwake, ataka pia huruma za Mungu ziwe juu yake. Because anaona ni ngumu sasa bila huruma za Mungu. Kwa huruma zake Mungu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hivyo mpaka uwe nguvu za kuingia kwa ufalme ni nguvu za kutoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Na ni ngumu sana kutoa mwili wako uwe dhabihu. Dhabihu ni sacrifice.
Ni
Kusacrifice hiyo mwili wako, huo mwili hautaki kwa sababu mwili ni dhaifu.
Zaidi.
Haleluya. So lazima kitu gani kitendeke pale? Nani atakayechukua mamlaka katika hiyo hali kama mwili ni dhaifu?
Mm-hmm.
Eh? Mapenzi ya Mungu yatendeke.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mapenzi ya Mungu si yatendeke kwako, yatendeke vile ambavyo Mungu anataka.
Yatendeke.
Na Mungu anataka kuabudiwa.
Yes.
Praise be to God.
Hey, yes.
Yes.
Mm-hmm.
Haleluya. Useme mwili ni dhaifu lakini mapenzi ya Mungu yatendeke. Naenda naelekea kule ambako mwili hautaki.
Yes. Mm.
Unajua Yesu Kristo kusema kweli, kuna mahali ilifika akasema basi mimi naomba hiki kikombe kiondolewe.
Mm.
Haikuwa lakini akasema hata hivyo, lakini mapenzi yako ya ingawaje mwili wangu dhaifu, kama mapenzi yako ni hiki kikombe ni kinywe, wacha ninywe.
Tendeke. Eh.
Yes. Wacha ninywe. Praise be to God. Sasa kuna kitu fulani ambacho lazima tujue kwamba hizi nguvu tulizopewa ni nguvu za kujishinda.
Eh. Yes.
Sio nguvu za kushindana na wenzako.
Kujishinda.
Ni kujishinda wewe mwenyewe. Utengeze environment au mazingara yako ndani yako ambayo wanamvutia Mungu. Haleluya.
Amen.
Mnanipata?
Mm.
Na huwezi tengezewa mazingara haya na mtu mwingine. Ni wewe mwenyewe utachukua hatua ya kutengeza haya mazingara.
Mm.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na huo huo mwili wako ambao hautaki hayo mazingara, sababu mwili unashindana na roho wa Mungu.
Mm. Mm.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa huwezi kushinda mpaka utumie nguvu.
Amen.
Yeah. Oh, wangapi wameipata jamani?
Amen.
Mungu awabariki sana. Hili ni jambo ambalo ndio tukaambiwa wokovu is an individual matter.
Mm.
Sio group.
Mm-mm. Binafsi.
Hakuna grandfather wala grandchild. Ni wewe mwenyewe binafsi ushinde, alright? Na ushinde ni kujishinda wewe mwenyewe.
Mm-hmm.
Sababu wewe mpaka ukae uwe hekalu. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise be to God.
Amina.
Sasa vita vilivyoko ni baina ya nani na nani?
Baina ya mwili wako na
Mwili na roho. Mwili na roho.
Lakini vita vyetu si vya kinini?
Mwili na roho basi. Si vya damu na nyama.
Vya kimwili.
Ni vya kimwili.
Vikupiga vita vya kimwili, ukinipiga kimwili wewe bado hujatoboa.
Bado.
Haleluya.
Sina
Lazima mwili wako ule upigane nao uushinde.
kiroho.
Lakini uweze kuushinda kimwili, maana utakupeleka kimwili.
Ah ah. Eh.
Haleluya. Mpaka uteke nyara.
Shinde kiroho, teke nyara
Praise be to God. Na iko unajua unaweza teka nyara mwili. Ukiteka nyara mwili, utauliza nani basi akulipe fidia
ya utekaji.
ya utekaji. Usiteke nyara mwili, teka ufalme ulipwe fidia.
Ya fidia ya uzima wa milele.
Teka ufalme ulipwe fidia ya uzima wa milele.
Mfalme.
Haleluya. Ukiteka mwili shauri yako.
Mauti.
Alright. Na wengi sana wanajaribu kufundisha watu kuteka mwili. Ndio sheria zinakuja za kuteka mwili. Wewe teka mwili, atakaye kulipa fidia ni nani? Na fidia ya mwili ni kifo.
Yes.
Haleluya. Sasa wewe uteke mtu nyara ili ufe.
Amina.
Na umekuwa hapo unasema nimeteka nyara, na unateka nyara ili ufe. Hapana, unateka nyara ulipe fidia.
Lipa fidia,
Amen.
Haleluya.
unateka, unafanya kazi
Amen.
Praise be to God.
hapo.
Unasema hii niko nayo mpaka nilipe fidia yangu.
Amen.
Haleluya. Hii siachilii, naishika mpaka nilipe fidia yangu.
Amen.
Eh.
Haleluya. Na fidia yake ni uzima wa milele.
Uzima.
Praise be to God.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo miili yenu iliyo hai, takatifu na kumpendeza Mungu, hiyo ndiyo ibada yenye maana.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Alright.
Yes.
Amen.
Hata tukiwa hapa katika ibada, mpaka kwanza uteke mwili wako nyara, uwe katika ibada, wewe mwenyewe uabudu hapa. Usipoabudu hapa, ukitoka tu kidogo, wewe ni kama hili jumba likiwa tu. Wewe sio sisi, sisi tunaendelea. Hallelujah.
Mm.
Yeah. It's nothing to do with you. It's something to do with me. Alright? Na kile mtu akisema it's something to do with me, na mpaka niabudu niwezavyo, sitatoka katika ibada, nitakuwa katika ibada hapa ndani na nje.
Mm.
Alright? Sasa ikiwa hapa kwenye palipo na jameni, ikiwa palipo na maji uogi, utaogaje kama hakuna maji?
Amen. Ah.
Ikiwa palipo na maji uogi, si ndio? Utaambiaje watu unaoga kule hakuna maji?
Ah.
Wewe uogi kabisa tu.
Mm.
Usidanganye watu ati naoga kule hakuna maji. Hapa ni maji ya kuabudu, na unashindwa kuabudu hapa palipo na ibada.
Eh. Ibada.
Je, wewe unawezaje kuabudu nje? Huwezi. Ni kutupumbaza tu hapa na kujifanya.
Huwezi.
Na usijifanye, si hata kujifanye.
Amina.
Wewe utaumia kujifanya.
Eh. Eh. Fanya vile.
Teka nyara.
Yes.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Praise be to God. Yeah. Then you become a true worshiper in spirit.
Mm. Mm.
Praise be to God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
You see, madhumuni tunapo nguvu tulizopewa, tunapewa nguvu, nazungumza habari ya nguvu za kuingia kwa ufalme, si ndio? Nguvu tulizopewa, nimewambia ni za kuabudu, si ndio? Nguvu zetu tunapewa nguvu tofauti kabisa. Nguvu zetu hazifuatanishi na namna ya dunia. Nguvu za namna ya dunia ni nguvu za kimwili. Alright? Si ni ukweli? Eh? Nikikupiga ndio nikushinde, ni kimwili na kushinda.
Mm.
Alright? Lakini sasa tunaambiwa hivi katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 inasema hivi: wala msifuatanishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Sema nia.
Nia.
Kufanywa upya nia zenu. Kwa hivyo nia yenu isifananishwe na nia ya ulimwengu, iwe ni nia mpya. Alright? Nia ambayo inalenga kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yes.
Katika maisha, mambo yako yote, wasema mimi nia yangu, yale ninayoyafanya yote kwa njia zote ni ya kunielekeza kwa ufalme. Na lazima utumie nguvu. Niwaambie ukweli, ni ngumu usipotumia nguvu. Mpaka utumie nguvu kujishinda. Hey, hakuna mtu mshindani kama we mwenyewe. Acha niwaambie ukweli, hakuna mtu mshindani kama mwili wako.
Unashindana na wewe usiku na mchana.
Mhm.
Yes. Hata kulala inashindana, hutaki kulala, mara wataka. Sasa ile wataka kulala, unakataa kulala. Sasa ile hutaki kulala, ndio wasinzia. Mpaka Paulo akasema, huu mwili umenizidi bwana. Mambo ninayotaka kuyafanya siyafanya, na yale ambayo sitaki ndio mwili wangu unafanya.
Siyafanya. Nataka.
Hiyo ni dhambi inafanya kazi ndani yangu. Kwa hivyo unajua mwili utafanya dhambi ndani yake, lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako, ndio tulipewa nguvu za Roho, si tuponye magonjwa, hapana, hadi tuweke tufanye miujiza.
Zote. Yes. Amina. Ah ah,
Hiyo itakuja kama ikitufuata.
kufuata nyuma.
Hizi nguvu tumepewa ili tuweze kuzitumia kuingia kwa ufalme.
Yes. Amina.
Mgeuzwe kufanywa upya na nia zenu, mpate kujua hakika. Semeni hakika.
Hakika.
Niwaambia kila kitu kina hakika. Mungu ana hakika yake, shetani ana hakika yake.
Hakika yake.
Alright? Hakika mkila hamtaku, na hakika mkila mtaku.
Hamtakufa. Mtakufa.
Yote ni hakika, sababu uongo una hakika yake na ukweli una hakika yake.
Una hakika yake.
Alright? Hallelujah. Praise be to God. Kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Mm.
Alright? Ya kumpendeza na ukamilifu. So mambo yote basi tunayoyafanya, hatuyafanyi kujipendeza, tunafanya kumpendeza. Praise be to God. Ikiwa nia yako ni kumpendeza Mungu, utakuwa na ibada ndani yako kila saa, na utaangalia, je, Mungu hapa angetaka nini? Alright?
Amina.
Siku utajiuliza swali, hapa Mungu, hapa nilipo sasa, Mungu angefanya nini kama angekuwa hapa na mimi? Utashangaa.
Amina.
Utageuka saa hizo hizo, nia yako itageuka.
Amen.
Kama ulikuwa na nia mbaya, uanze kuwa na nia njema.
Amen.
Njema.
Mm.
Yes, kweli.
Amina.
Wewe tu jiulize katika hali yoyote, jiulize, hapa Mungu
Kweli. Ha. Mm.
angefanya nini?
Eh.
Unajua popote alienda basi.
Tenda mema. Eh.
Kwa hivyo upate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza yeye na ukamilifu. Praise be to God. Sasa nguvu Mungu ametupatia, hakuna kitu kigumu kama kutoa. Hakuna kitu kigumu kama kutoa. Kutoa. Kupokea ni raha. Kutoa. Kutoa ni ngumu mpaka utumie nguvu. Manake mahesabu yakiingia utoe. Niseme tu ukweli. Ukipiga mahesabu utoe. Mpaka utumie nguvu sasa. Useme natoa hata kama ya mahesabu yaingiani, natoa. Alright?
Amen.
Iko siri moja kali sana ya kutoa. Chochote kile utakachotoa, chochote utakachotoa, iko siri ya kutoa. Alright? Sasa mnaona hapa mimi natoa neno la Mungu, si ndio? Si natoa sasa. Mimi nitapokea vipi? Neno la Mungu litakuja kwangu vipi? Litakuja limeshindiliwa, limejaa tele. Alright? Lafanya limesukwasukwa. Alright? Likiwa la mwagika. Huwa sina wasiwasi mimi. Najua tu kwa sababu nikitoa tu neno la Mungu litakuja tena kwangu limejazwa. I have no fear. Praise be to God. Because it's part, hiyo ni nature ya giving. Whatever you give. Alright? Sasa niliwaambia vile mimi nimepeana jamani. Si mnaona hata hapa nimepeana tu. Kwani nimepeana kwa sababu gani? Mimi najua inakuja kwangu imejazwa, imeshindiliwa. Lakini ni ngumu, acha nikwambie ni ngumu. Usipotumia nguvu huwezi. Si mimi nina watoto. Unaniuliza ni vipi? Uwanja mzima. Nyumba nzima ya rent. Nina mke anauliza maswali kama hayo. Nina ndugu zangu wanasema wewe umepumbazika kiasi gani? Lakini sasa mpaka nitumie nguvu za kutoa.
Nguvu.
Huwezi toa bila nguvu.
Mpaka.
Ujishinde kabisa, mimi napeana iwe viwavyo na viwe.
Hiyo.
And that is nguvu za kuingia kwa ufalme.
Nakwambia kweli, ukiwa wewe una ushindi hiyo hutoboi, sababu ufalme Yesu Kristo mwenyewe alishinda kwa kutoa uhai wake.
Mm.
Alishinda kwa kutoa.
Yes.
Ai, mbona ikifika hapo hamtaki?
Kweli kabisa. Mm. It's true.
Hamtaki. Mnasema msipotaka mimi nitawaambia tu. Lazima mjue. Kazi yangu ni kukuambia ujue, alafu mwenyewe utaamua. Siliwaambia uamuzi ni wako.
Amen.
Uamuzi ni wako. Hata Yesu alisema ni
Ni atakaye.
Yatakaye.
atakaye.
Mm.
Alright? Hata Mungu akasema nimeweka mbele yako uzima na kifo, lakini chagua uzima.
Mm. Kifo. Uzima.
Akwambia lakini chagua. Sasa lakini kwamba amekupatia uchaguzi, waweza chagua kifo ukaendelea, mimi sina shida.
Uchaguzi.
Lakini look at me, I'll continue being blessed forever.
Mm.
Hallelujah. I have no doubt about it.
Amen.
No way. Yaani kwa sababu Mungu alinifundisha kutumia nguvu kutoa. Mimi sitoi kwa kupenda. Siliwaambia historia vile jamaa alibadilisha hapa.
Mm.
Kutoka nyumba ya mabanda ya kuku akasema ni kama kanisa. Si ni nguvu ilitumika hapa.
Nguvu.
Kwani singeweza kubadilisha karudi mabanda ya kuku? Ningerudisha, lakini nikasema sasa kama imesemekana hivyo, lazima nishindane na mimi mwenyewe sasa. Mipango yangu ivunji, ya Mungu ifanyike.
Ivunjike. Mm.
Mapenzi yangu. Yeah. Mapenzi yake yafanyike. Wewe mfinyanzi nami unifinyange upendavyo, mimi tayari na. Hilo ni jambo ambalo lazima wewe mwenyewe utashindana nalo mpaka ulishinde. Praise be to God.
Amen.
Mimi siwezi kukufanyia ufanye hivyo, wala hakuna hata mkeo au bwana wako au mtoto wako anaweza kufanya. Ni wewe mwenyewe uamue, uchekelewe au ufanywe nini, lakini ujitoe. Alright? Kwanza wewe ni kutoa. Ukijitoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai, si ni kutoa?
Mm.
Haleluya. Yaani si ndio kujitoa? Si mpaka ujitoe. Si umetoa? Haleluya.
Mm.
Na si mwili peke yake. Hapana. Sio mwili peke yake. Praise be to God. Sasa wajua hizo ndio kitu hapo wale wenzangu wanaharibia hapo wakisema wanabarikiwa kwa kutoa, wanasema ni pesa peke yake. Sio pesa peke yake, ni kila kitu tunachotoa.
Mm.
Maneno unayotoa yatarudi kwako kama yameshindiliwa.
Mhm. Isha.
Ukitoa neno baya likirudi, shauri yako, ole wako. Nenda pale feri, waambie maskari wapumbavu nyinyi uone
Itarudi kwako.
itarudi namna gani kwako hiyo hiyo. Enda tu pale, siku moja enda tu pale, ujaribu wakuzuambia wacheni upumbavu nyinyi. Mnazuia nani? Ni wajinga sana maskari hapa. Uone.
Ikirudi.
Hilo huo ujinga utakurudia.
Nashangaa.
Utashangaa feri. Yes. Sababu neno lako limekurudi.
Nimekurudi.
Watakubeba juu juu. Wakuaibishe.
Yes.
Vile uko ukitaka kuaibisha, wakuaibisha wewe. Yeah.
Sasa na zaidi.
Na si pale peke yake, popote tu. Kila kitu ambacho unatoa wewe, jua kitarudi kwako. Alright. Kwa hivyo unapeana wema ndio urudi wema.
Mm. Urudi wema. Yes.
Kama ni ubaya unauzuia, sema utakaa hapa, ukitoka utaleta shida.
Amina.
Nikiregeshewa huu ubaya umejaa, umeshindiliwa, sitaumia. Kwa hivyo nauzuia. Nadhani ukanyaa kabisa, sitaki hata uonekane. Maana hata ukionekana naweza kuregeshewa kwa ile ya kuona. Praise be to God. Unanipata vizuri? Hapo sasa ukifanya hivyo, unajua sasa wewe unaelekea kutoa vile Mungu anavyotoa.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ndio ushuhuda.
Yeah. Mm.
Unashuhudia si tu kwa mdomo, lakini kwa matendo.
Kwa matendo.
Praise be to God. Mnanipata vizuri?
Amen.
Luke 6:38 nasema hivi. Give and shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Who will give you? God. Who will give you? Back. Ni Mungu. Hapana, soma hiyo maandiko. Sio Mungu. Haya.
Someni. Mtu anakuambia Mungu atakupatia, Mungu hapeani. Hiyo ya kugive, when you give men, watu.
You receive. Watu ndio watakurejea.
Watu ndio wanakupa bila kujua.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Praise be to God.
Kabisa.
Sasa ndio maana hawa wa uongo wanadanganya watu. Kwamba Mungu atakupa, eh?
Mungu atakupa.
Wanafaa wao wawape. Si wamepewa.
Eh.
Brother, umenipatia 100.
Eh.
Nafaa nikupe kama 500 bado.
Eh, yeah, asante sana.
Sababu mimi ni mtu nafaa kupeana.
Kupeana.
Au kachukue kwa mtu mwingine. Mtu mwingine akuletee.
Mm.
Si ati Mungu ana Mungu hapana.
Ah, eh.
Mungu mwenyewe ameandika. Tunasema Yesu ndio kusema. Amesema, au shall men give unto your bosom. Watu.
Mm.
Hallelujah. Utakuta tu utakuta mambo yani kama wafanya biashara yako watu wanaivamia.
Mm.
Yes.
Taka hiyo.
Kama una ujuzi fulani unavamiwa. All right? Ndio maana unaona rafiki yangu hapa anasema wewe endelea kujitoa brother, utaona maneno.
Mm.
Unalia watoto wako wanasoma nini? Mara jamaa anakuita sijui mtu ya wapi huko. Amekuita. Si ni watu hao? Ni watu.
Ni watu.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hebu mnadanganywa hapa, Mungu atakupa. Ukinipa mimi pastor, Mungu atakupa. Hapana.
Yaani mtu
No, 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 no. Wewe wanipa mimi kama mtu, sababu wote watani.
watu watanipa.
Mimi nitajua napewa na watu. Lakini wewe hujui wapewa na watu kama wapewa na Mungu. Hapana, toa, Mungu atakupa. Kwa sababu pia humpi Mungu, wapa watu.
Atakupa. Wampa watu, wapa watu.
Yes. Wampa Mungu nini? What can you give God?
He has everything, right?
Nothing.
Nothing.
Ukitoa sadaka yako hapo utolei Mungu.
Mm-mm.
Ni hii kanisa tu vyombo vimeharibika vikatengezwa.
Eh.
Itoke hapo ipewe mtu mwingine na mtu mwingine atoe mtu mwingine basi.
Basi ya watu hiyo, ya watu hiyo.
Inapewa watu. Hiyo ni ya watu. Praise be to God.
Mungu eh, wewe hai basi ya Mungu.
Mungu akataka kitu kimoja, wewe kama dhabihu iliyo hai. Basi hiyo ndio unampa Mungu. This is everything else you give, you give to people, people give it back to you.
Eh, amina.
All right?
Yes.
Amen.
Sijui kama mnaipata hiyo.
Kweli brother. Yes.
Msidanganye na mtu hapa kuambia ati toa ndugu, toa dada.
Mtoa
Mungu atakupa, Mungu akupe.
peana watu.
Watu wewe mleke wewe umpe Mungu. Wapa nini?
Watu.
Watu surely.
Eh, una ngazi.
Yes. Hata kama ni pasa wampa, si ni mtu.
Ni mtu.
Wampa mtu.
Eh.
Ya, umpe Mungu. Mungu ataka kitu kimoja tu kwako, nafsi yako iliyo hai.
Iliyo hai. Basi.
Basi. Iwe ni dhabihu kwake.
Mm. Basi.
Haleluya.
Tosha.
Iwe ni dhabihu kwake.
Eh.
Pakipia ni kutoa, pakupigane pia ni utoe. Ngumu.
Eh.
Kwa hivyo kuanzia leo jueni, hii maneno yanasema kama hapa ya kupeana ni kupeana kwa watu.
Kwa watu na watu
Na watu watakupatia, itarudi kwako kutoka kwa watu pia.
tarudi kwako.
Kama basi ndio hivyo.
Eh. Hivyo hivyo.
Praise to God. Ndio hivyo, Mungu amekujalia ukameipata. Sasa kama utoi kwa chama utachangiwa nani?
Mpaka kuwe na hazina yako hapo.
Baba, kuna hazina yako umetoa kwa watu na wanakutolea. Na wanakutolea zaidi, saa nyingine unajua umetoa ile ya kawaida 200 200 kila mwezi, umefelewa.
Zaidi. Eh. Wanakupiga na
Wanakupiga 100,000.
mara mbili mara elfu.
Mara zaidi ya zile ulikuwa umetoa. Sababu ulikuwa ukitoa kwa watu.
Kwa watu.
Basi peaneni, msiwe watu wagumu. Bro.
Amen.
Eh.
Lakini hata usipopeana ni sawa, kaa tu na zile zako they don't multiply. Zitabaki vile vile.
Vile vile.
They will not multiply.
Mm. Ziongezeke.
Utabaki vile vile na hakuna shida. Alafu unaanza kusema oh, sijui Mungu mimi, Mungu mbona mimi sipati. Sasa Mungu hapeani.
Ni watu mpaka utoe.
Ni watu wanapeana. Lazima hata hapa kanisani kama utoi utapewaje?
Eh.
Shwari kabisa. Kuna michango mtu amefelewa yasafiri, sio? Wewe mtu anatolewa.
Unatolewa.
Wewe kama mwenzako amefelewa yasafiri, wewe utoi.
Utoe.
Utatolewaje sasa na watu? Na ni watu wanatoa. Oh, watu pale mia wanipendi. Sio kwamba hawakupendi, wewe ndio huwapendi.
Maana nafasi ya upendo itokee.
Utokeze.
Itokeza kwanza wewe upende, ndio upendwe.
Wewe upendi.
Wewe wataka tu upendwe na upendi. Utapendwaje kama upendi wewe?
Amen.
Wenzako na mambo yao wanakuwa. Yaani wewe up imagine wewe vimeharibika vile. Wewe unataka microphone ya kuimba naye, lakini hujatoa chochote cha maana cha kuweza kuendeleza hiyo microphone, yule fundi alipwe.
Alipwe.
Wewe unataka hiyo upendwe wewe tu. Na wewe mbona upendi?
Upendi.
Penda kanisa lako.
Yes.
Nalo likupende.
Nikupende.
Praise to God. Yeah, ndio hivyo tu. Tuseme yaani tuambiane ukweli.
Kweli wa mambo.
Tusidanganyane danganyane hapa, oh Mungu atafanya, Mungu atafanya. Mungu ashafanya.
Ashafanya. Ashafanya.
Alifanya siku sita. Ya saba akapumzika na hajatoka pumzikoni mpaka leo.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Ingekuwa yuwafanya, ingekuwa mpaka leo yuwaumba.
Amina.
Lakini alikupatia hiyo kazi ya wewe na mke wako mfanye hiyo kazi.
Endeleza.
Yeye hayumo tena. Au mshaona Mungu akiumba mtoto isipokuwa tu Yesu Kristo peke yake? Wengine wanaumba na nani? Nani anaumba siku hizi?
Endeleza.
Si nyinyi wazazi tu. Mnakutana na bwana wako mnaumba katoto kanatoka. Alright? Tunasema ni Mungu ametupatia, ni kile kama hiyo mambo mngefanya mkuna kitu. Siseme tu ukweli, mbona mnaniangalia vibaya?
Ni kweli.
Si ukweli wa mambo tu.
Eh.
God gives life. Bas.
Only.
Na hiyo life anapeana, it doesn't matter whether you give or not, because you can't give life. Kila anapeana wewe huwezi kupeana.
Kwako huwezi.
Wewe huwezi kupeana. Anakupa kile ambacho wewe huwezi kupeana.
Huwezi.
Lakini vitu vingine vyote amewaachia mpeane wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Wenyewe.
Amina.
Wangapi wameelewa hili jambo?
Yes.
Kweli kabisa.
Kweli.
Kwa hivyo wewe jua, if you don't give, you will receive nothing. Hallelujah. Because the people you don't give are the same people who give.
Okay.
Yes. Hallelujah.
Amen.
If I give him now, tomorrow all of you will give me. Kwa hiyo I get it back second. Yeah.
Second, full.
Full. Ya nimepatia mmoja, nimepewa na wewe na wengi.
Na wengi.
All right? Na yeye azuie yake aone.
Atabaki na hiyo.
Abaki na hiyo hiyo eh. Mungu awabariki sana.
Amen.
All right. Kwa hivyo nguvu za kutoa ni nguvu ambazo tumepewa. Ndio maana Roho Mtakatifu amekuja ndani yetu atuondoe huo binafsi, tuanze kupeana.
Yes. Amina. Yes.
Na upeane kutarajia kupata, wapeana upeane, kupata kutakuja.
Yes.
Mimi silali ndio niamke. Nalala tu, nitaamka.
Nalala.
Hakuna siku nimesema wacha nilale ndio niamke.
Ndio niamke.
Nisipolala sitaamka. Hapana, mimi nalala tu.
Basi.
Kuamka kunakuja kwenyewe. Sasa wewe wapeana ndio upate, hiyo ni makosa. Au walala ndio uamke. Hapana, wewe lala.
Wewe lala tu.
Au amka, au naamka ndio nilale. Au kwa nini? Wewe amka, umeamka, amka. Ukilala la.
Lala.
Basi ukipeana peana, usianze kupeana useme napeana ndio nipate.
Ngoje kupata.
Ile system yenyewe inasema ukipeana watu.
Watu.
Na si wale watu tunajua peke yake, hata wale hujui.
Hujui, yes.
Sure. Lakini kupeana kitu ambacho hakina uzito, unapeana nini sasa?
Bora ni
Unajua kuna zile hizi shilingi hizi. Unajua hizi shilingi zimechorwa nini? Ngamia, sijui si ngamia, zimechorwa nyama fulani. Unajua pesa zote zina wanyama siku hizi.
Sijui ni antelope ama ni
Giraffe, sijui giraffe. Sina hiyo shilingi kwa nani nionyesha. Hata pale feri mtu akikuomba umpe hiyo shilingi, akwambia nini?
Na inahitaji.
Akwambia nini hii? Haifanyi kazi. Hata kuanzia kobole kwenda juu. Wacha kujifanya ati unapeana umevunja vishilingi shilingi wawapatie. Hii ni ya bure. Hawezi kununua chochote hiyo shilingi yako. Na pengine ni wewe peke yako umempatia siku nzima. Sasa umempa kumharibia baraka zake asipoe na watu wengine.
Akafanya.
If you give ile ya nguvu, unatoa ukisikia hapo kweli kuna
Kuna Uzito.
Kuna uzito wa kupeana. Yes. Yes. Mimi sizungumzi habari ya pesa peke yake, nazungumza habari ya kila kitu. Kuna uzito wa kupeana. Alright. Salamu za habari gani brother, hujambo ndugu yangu, salama. Hizo hujapeana kitu. Sababu kila mtu atamsalimia. Yes. Lakini habari bwana, nyumbani mkoje bwana? Mko wazima, mama mzima, watoto wazima. Sasa hiyo umempeana salamu ambazo zina maana kwake, ni nzito.
Nzito. Kweli.
Alright. Hiyo salamu tunasalimiana hapa, njoo brother, njoo salimia.
Gonga.
Uzito wa hii salamu ni moja tu. Sio hivi. Ni ile neno nitakalosema.
Mhm.
Bwana Mungu akubariki sana. Ubarikiwe kabisa na Mungu. Sasa hiyo ndio uzito wa ile salamu.
Salamu.
Maana yake uzito ni ile baraka ambazo wewe wazitaka lakini wapeana.
Ehe.
Si wewe ati brother njoo. Ati Mungu anibariki sana. Sasa kwa sababu gani anasema hivyo? Yeye anasema Mungu anibariki. Na mimi nasema amen. Nimesema maana yake nini?
Ah, nibariki.
Anibariki mimi sana. Kwa hivyo mimi sijapeana kitu, amepea.
Eh. Ya amepeana.
Akipata baraka msilalamike. Na wewe umeona tabia hapa za amini. Yaani wapokea tu. Pokea tu. Wewe huambii mwenzao chochote, wapokea tu. Ati amen. Yaani na hiyo hivyo kwangu. Wewe hutaki hiyo chochote kwangu, unipi kitu. Tuanze kupeana jamani. Heri upeane mtu aseme amina, all right?
Mm.
Wewe umepea?
Umepeana.
Yeye asipopeana shauri yake.
Mm.
Kupeana ni kila kitu. Hey, please.
Amen.
Yes. Kwa sababu Yesu amesemaje? Mathayo 25. Kwa maana nalikuwa na njaa. Yesu Kristo anaweza kuwa na njaa ukampa chakula wewe?
Ah.
Lakini akasema nalikuwa na njaa mkanipa chakula.
Mwenye Kanipa chakula.
Nalikuwa na kiu
Kaninywesha.
mkaninywesha.
Mm.
Nalikuwa mgeni mkanikaribisha.
Mhm.
Nalikuwa uchi mkanivika.
Mhm.
Nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Nalikuwa kifungoni mkanijia. Alisema sio yeye. Unapofanyia hili jambo mtu mwingine, umemfanyia yeye.
Mtu mwingine umemfanyia yeye. Mm.
Haleluya.
Mm.
Wangapi ameipata hiyo? So we must really tuanze kufuata vile kama yeye ndiye kusema. Hebu sema Yesu ndiye kusema.
Mm.
Si mnakubali Yesu ndiye kusema?
Ndio
Sasa yale amesema kama ufuatizii, yeye ni kusema vipi kwako? Si kusema. Yeye ni wa kusikizwa tu.
kweli.
Lakini kama yeye ndiye kusema, akisema amesema, mpaka uifanye nini? Ufuatizie.
Ufuatilie.
Na kufuatizia ni mgumu. Au ni mimi peke yangu naona ugumu jamani? Ni mimi peke yangu naona ugumu, eh?
Na ugumu.
Kuna ugumu. Kwanza mimi kupeana saa ingine ukaa karibu siku tatu nafikiria tu. Na nimepeana. Na nafikiria mbona nikatoa zile, mbona? Lakini mwishowe nasema napigana hivi, naambia usifikirie hiyo, ukifikiria hivyo tena nakutoa hapa wewe. Nani wewe, akili yangu nakutoa wewe, unanisumbua saa yote. Nishafanya si imepita. Unanisumbua nini tena? Lakini wajua wewe mwenyewe hujafanyiwa. Kwani nilikuwa nafanya nifanyiwe kwenda huko? Na ni peke yangu na naongea. Saa nyingine nikutana na mtu kama naongea hivyo naanza kuimba kumdanganya kwamba alikuwa siongei peke yake. Sasa naambia ukweli wangu. Kwa sababu niko nimepigana na nagombana na akili zangu, nagombana nazo, watu wanaanza kusema kwa stahili Bwana. Yaani aone kama alikuwa nikiimba, kumbe nilikuwa nagombana. Yaani sitaki aseme nina wazimu. Acha kuambia yule pastor na wazimu, yule mwalimu ana wazimu, yule brother na wazimu, yule nani ana wazimu. Hapana, sitaki. Alright? Nasema alikuwa na abu.
Anaabudu.
Alikuwa lakini alikuwa naabudu pia sababu alikuwa anashindana na hizo hisia ambazo si nzuri.
Ibada hiyo. Mm.
Basi.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu sasa Yesu mwenyewe akaita makutano, Mark 8:34. Mark 8:34. Sema hivi. Yesu akaita makutano pamoja na wanafunzi wake. Akawaambia, mtu yoyote, sikilizeni, mtu yoyote, hebu sema mtu yoyote akitaka.
Mtu yeyote akitaka,
Oh, kumbe ni yeye mwenyewe hataki. Lakini mtu yoyote akitaka. Hebu sema mtu yoyote akitaka.
mtu yeyote akitaka.
Maana yake ni nini? Umeambiwa utake?
Umeambiwa na mtu utake? Si wewe mwenyewe umetaka?
Umetaka mwenyewe.
Wewe umetaka mwenyewe. Mtu yote akitaka kunifuata, akitaka kumfuata Yesu, mtu yeyote akitaka kunifuata afanye nini?
Umejisukuma mwenyewe. Kunifuata. Ajikane mwenyewe.
Ajikane mwenyewe, na si ukanywe na mtu, wewe mwenyewe ujikane mwenyewe. Haleluya. Alafu ufanye nini?
Leo ujitwike na msalaba wako.
Ujitwike wewe mwenyewe, ujitwike
Na msalaba.
Msalaba wako mwenyewe.
na msalaba, si wake, wako.
Wako.
Unajua, mtu ameweka msalaba Yesu hapa ni wajinga. Si msalaba, msalaba wako.
Wako.
Sasa mmeelewa maana sababu hatuweki msalaba sisi? Wala kubebana msalaba.
Dakika mingapi sasa?
Maana ule msalaba ni wa Yesu. Na hakuniambia nijitwike msalaba wake, anasema wangu.
Wa Yesu ni wako. Wako.
Okay. Hallelujah. Alafu tumfuate. Sasa kama umfuata na hutaki, hujataka kumfuata, walazimishwa na watu, sasa wewe hujafuata Yesu Kristo.
Hujataka hujafuata Yesu.
Okay? Kama hujajikana, hujamfuata Yesu Kristo.
Hujamfuata Yesu.
Haleluya. Kama hujajitweka msalaba wake, hujajitweka.
Msalaba.
Tena msalaba wako. Wake amesema msalaba wake ni mwepesi, wako ni mzito.
Aya.
Amina. Amen.
Msalaba wake ni mwepesi, kwanza yake si msalaba, yake ni nira.
Ni nira sana.
Yesu hakusema ujitweke msalaba, anasema jifunge naye.
Ni nira, jifunge nayo.
Sasa hiyo ndio kutaka. Ukitaka kujifunga naye ni kazi rahisi sana kwake. Kwako ndio kazi ngumu. Kwake anakufunga na nira yake tu, na ni nyepesi kwa upande wake, hachoki kukuvuta.
Nyepesi laini.
Yeye anakuvuta tu, unaona, lakini wewe mpaka utake kufungwa naye, pili ujikane, uwe anakuelekeza kwa sababu umefungwa na nira yake.
Wewe. Ujikane. Yes.
Alright, anakuelekeza, alafu pia msalaba ule wako pia wewe ubebe mwenyewe.
Amina.
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa si hatubebi mizigo, tunabeba misalaba yetu. Alright? Lakini mzigo asema, enyi nyote mliolemewa na mizigo, njooni kwangu.
Mzito niwapumzishe.
Mzigo mpe yeye, lakini msalaba wako beba.
Beba.
Yaani msalaba kukusulubisha wewe, beba mwenyewe.
Beba mwenyewe.
Ukasulubishwe.
Sio
Haleluya. Ukasulubishwe wewe mwenyewe, ufike pale ugongelewe msumari wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Na yeye yuko tayari kukuangalia ukigongelewa, vile mlimwangalia akigongelewa.
Mwenyewe.
Haleluya.
Sema basi ni.
Yeye atakachofanya ni kukupatia uzima. Praise be to God.
Yes. Amen.
Kwa hivyo nguvu za ufalme, nikimalizia, nguvu za ufalme ni nguvu za kiroho za kujitolea na kutoa. Nguvu za ufalme ni nguvu za kiroho za kujitolea na kutoa. Na kutoa. Kwa sababu ndio maana Roho Mtakatifu ndiye anakupatia nguvu. Kwa hivyo ni nguvu za kiroho. Za kiroho. Alright? Zinakuja kufanya nini? Kukuambia ujitolee. Alright? Alafu pia utoe. Praise be to God. Na huwezi kujitolea na kutoa kama hujajikana wewe mwenyewe. Mpaka ujikane. Alright? Unajikana. Unajikana sema ndio hivi, lakini sema hapana, na ikae mpaka nifanye hivi. Unajikana kabisa. Alright? Unajitwika majukumu. Alright? Unajua msalaba ni majukumu, eh? Unajitwika majukumu. Alright? Majukumu yako ni gani? Kama huna majukumu yoyote duniani wewe ni bure. Na majukumu hayawezi kuwa ni ya kwa ajili yako. Majukumu ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa ajili yako si majukumu. Haiwezi kuwa jukumu. Ni jukumu kama ni kwa ajili ya mwingine.
Ya mwingine.
Praise be to God. Ndio inakuwa ni jukumu lile.
Mm.
Na kufuata maagizo. Lazima uwe tayari kufuata maagizo. Na tumesema maagizo tunayofuata, yeye ndiye kusema. Akisema tunafuata. Praise be to God. Mungu awabariki sana. Mavuno yataongezeka.
Huu ni mwaka ambao mavuno.
Itaongezeka.
Wacha nimwambie, kila mwaka nchi huongeza mavuno. Hata wenzetu wangekufa. Kila mwaka. Hata kama wenyewe hawajavuna wenyewe watanunua.
Watanunua mavuno.
Mavuno yataongezeka sababu watu wameongezeka.
Umeongezeka.
Sasa ni utabiri, sasa ni unabii gani huo? Alafu mwaka ujao niseme, mwaka jana nilisema mavuno yataongezeka. Je, yaliongezeka? Hayakuongezeka?
Wafuasi.
Kutakuwa na gonjwa jipya. Kutakuwa na gonjwa jipya.
Jipya.
Kutokea watu na macho mekundu mwaka huu. Mwaka ujao sema, je, siliwaambia kutakuwa na ugonjwa, magonjwa jipya la macho, macho mekundu. Sasa hapo mimi nimekuwa nabii.
Mm.
Nabii gani? Sasa ninakuwa nabii fulani hapa. Mambo ambayo ni ya kawaida tu ambayo lazima atafanyika. Alright? Ni kama kusema naacha nitabiri kesho jua litatoka. Na litatoka kukiwa na mawingu. Oh, haleluya. Sasa kutokea mawingu wasema unabii umetimia.
Umetimia.
Mawingu yatakuweko na jua litatoka.
Tatoka.
Sema bikira atatoa mimba.
Mm.
Sasa tukujua kweli wewe ni nabii. Tokea bikira sema kama vile nabii Isaia alisema.
Alisema
Yes, na ikawa hicho ni kitu ambacho hakifanyiki ambacho kitafanyika.
kitafanyika, hakijawahi.
Yes. Yes. Hekalu hili mkilivunja siku ya tatu nitalijenga.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Huo ni unabii sasa.
Mm.
Because kweli kabisa akifa hafai kufufuka, lakini amefufuka sasa.
Amefufuka.
Yu hai. Sasa huo ni unabii.
Mm.
Hallelujah.
Yu hai.
Yaani kitu ambacho ni kigumu, ni vigumu kufanyika. Kikifanyika ni jambo la ajabu.
Mm.
Sasa huo ndio unabii. Lakini unabii kusema mambo ya kawaida tu. Unasoma paragrafu 50 imeandikiwa kwa pahali. Sasa nani asiyejua kwamba kutakuwa na uchaguzi miaka 5 ijayo? Sasa unajua? Nani ajui kwamba kila siku kuna kila mwaka kuna uchaguzi nchi fulani?
Iko.
Kila mwaka kuna uchaguzi nchi fulani.
Nchi fulani.
Nasema mimi naona kuna nchi hapa inaenda kuchagua mtu mwaka ujao. Kuna nchi inaenda kuchagua mtu mwaka ujao. Kuna nchi hapa inaenda kuchagua mtu mwaka ujao, na mtu huyo atakuwa mtu wa kiume. Sasa next year niseme simuliona Madagascar ilichagua mtu. Sasa kwani si ni nchi tu? Hiyo ni lazima kila mwaka, miaka yetu 5 inaisha mwaka gani? Kuna wengine miaka yao 5 inaisha mwaka huu. Hiyo si unabii. Haleluya.
Mm.
Lakini mmepumbazwa na manabii. Kifungua television na nabii. Kuna mambo ambayo mimi nilisoma mambo hayo kitambo wakati nilikuwa ninasomea mambo fulani ya uchumi. Alright? Mambo ya China, Russia, nchi za ng'ambo, vile Uingereza vile inaelekea, vile yani tulisoma hasa kusoma. Kusoma kuna watu walikuwa wamefanya wakaona vile uchumi unavyoendelea.
Endelea nikaipatia projection.
Wakaipatia projection, wakatufundisha. Sasa hiyo sio unabii. Sasa leo mtu akija kusema oh, nchi za Ulaya zitakuwa na shida, hiyo si unabii, ni projection.
Projection.
Hallelujah. Yes, a projection. Alafu ni nabii sasa. Kwa nani asiyejua kwamba Amerika biashara yake kubwa ni dola?
Kila mtu anajua ndio yao.
Si ndio biashara yao kubwa ni dola? Ndio biashara yao hawana. Kama vile ambavyo Arabuni biashara yao kubwa ni mafuta, na wao biashara yao kubwa ni dola.
Mafuta ni dola.
Si ndio? Kwa hivyo dola yao itapanda ikishuka.
Ikishuka ikishuka.
Kama vile bei ya mafuta inapanda ikishuka. Sasa nikianza kusema mimi najua dola itapanda. Sasa itapanda, ni kawaida itapanda itashuka tu.
Inashuka. Ni biashara.
Sasa nianze kuambia mimi najua kwamba kabla ya uchaguzi ujao dola itashuka. Sasa ikishuka, wewe ni nabii, lazima itashuka au kupanda.
Panda.
Na naweza kunielewa. Acheni kusikia upumbavu wa unabii, mnakaa hapo kwa mnaanza kusema sijui nabii fulani. Hakuna nabii hapo. Hao ni ma projectionists.
Mm.
They are projecting an economy or a political situation.
Mm. Economy. Mm. Situation.
All right.
Kweli kabisa.
Yes. Yeah. We just project.
Huo ni kuproject tu. Alright? Me, I can project that within the next 2 years there will be a child in this church being born. Miaka miwili haiwezi pita kabla hapajazaliwa mtoto hapa kanisani. Hiyo ni unabii huo. Na kuna kina mama hapa.
Hatuna.
Ikitokea sema yeye lakini utabiri ni yule hazai kama Sara, alright? Aambiwe utazaa.
Wewe katika
Hiyo ni utabiri sasa. Kwa sababu lakini kusema kutakuwa na mtoto hapa kanisani, hai. Atakuja mwanamke hata mwenye mimba kabla mwaka hujaisha. Aingie pale nianze kusema yes, Mungu amemleta, haleluya. Na akienda hivyo. So let's tumeambiwa leo hizo sio nguvu za ufalme.
sio nguvu za ufalme.
Haleluya. Kama umekaa pale ufikiri wewe huyu ni mtu wa ufalme wa Mungu, hakuna, hiyo sio nguvu za ufalme. Nguvu za ufalme ni ziko ndani yako. Because ni Kristo ndani yako, tumaini la utukufu wako.